You better score a T minus and you are disciplined than scoring an A and you are indisciplined. Watu wa bangi watupiki, they go home direct. Hiyo ni in my class, no. Sir, prefect wako wapi? Nauliza mmenyamaza. Shamaliza class meeting. Aya, kuna issues zinatoka administration. Kuna watu hii class 3F na 3S wameamulia kunywa bangi, wanakunywa kabisa. Chafis, acha tutapatana disciplinary, haitakuwa rahisi. Niko na evidence. Kuna watu hapa wakishikwa ni hivyo. Sasa siwezi peleka kwa administration na wacha mnashikwa. Hakuna venye tutafuka watu wa kuvuta bangi. You better score a T minus and you are disciplined than scoring an A and you are indisciplined. I assure you, you will go home. Kuna watu wanatajwa Shipeka. Sultuma Chafis. Sultuma Chafis. Hapana. Chafis amesema kila kitu. Kuna barua zinaandika kina Tawin. Watu wa brass band. Tunasikia uko kwa hiyo room. You will have to explain. Alafu kuna watu walisema hapa aka Scholes unakulisha watu kiapo atukishiko usitache mtu. Si ndio? So ulisema hivyo. My friend, Mr. Bat is coming for you. Ujue mimi tangu nisaliwe sijai kuwa na class kama hii. You are the first one. Kila mtu anaongelea saa hii. You may start well in form 1, form 2, performing well in part of form 3, but end up failing. I assure, sitakubali mkifail. Saa hizi slogan ni unda form 3F. Unaona nini? Leo sipiki mtu, watu wa banki watupiki. They go home direct. Hiyo ni in my class, no. Alafu kuna decision naenda kufanya, asitawafurahisha, sitawaumiza. Watu mnafanya vitu mbaya, sa entertainment. I'm going to ban entertainment. Migwe, toka nje. Toka nje. You are the same group tunaongelea. Toka nje. Get out of my class. Watu mnafanya vitu mbaya saa entertainment. Na ujue, sasa hizo wanafunzi wengine wamesema aje, hakuna kubali mtu mbaya Musingu High School. Report zinakuja. And mimi niko na evidence. Lakini naacha administration ikikushike. Ikikushika, mimi ni class teacher, nitakuwa kwa disciplinary, sitaongea. Na I assure, mimi utaruka. Hakuna rahisi, si rahisi. Alafu nini? Mr. Lumbe sasa anasema aje, yeye anafunza 3C yenye alikuwa penye hakuna watu wa banki, than kufunza class yenye inanuka moshi ya banki every time. Alafu by the way, msasi wa Mikwelu mwenye tumefukuza amenipigia akaniambia Mikwelu anapost vitu na ako shule TikTok. Hiyo inamaanisha kuna simu hapa ndani. The same case is with Mr. Manyasi. Mr. Manyasi is talking about the same. Sasa walimu wanaongelea vibaya. In the year 2019 when I was the headmaster, unataka kwenda kuuliza Mr. Wapiapo will tell you kama unaongeanga na yeye. Nilipewa class teacher. Nilifukuza top 11 students. Walikuwa wameunda group. Wanachanga pesa, wanapatia mtu mmoja analetea chapati. Ana sneak nje. Wenzao wakaniambia penye wanakuja wanajificha. Mimi nikakuja nikakaa hapo. Nikaambia masocha watoe mbio. Kutolewa mbio wakakuja wakaanguka hapo, nikashika. Kushika nilipeleka direct. Saisi kuanzia hapo hiyo class ilikuwa inakuwa number last. Ikakuja ikakuwa number 5 in the final exam wakakuwa number 2. Nyinyi mmeanza form 1, form 2 and part of form 3. Saisi naomba sana muende number 5. Na umeomba kitabu library. Na wewe I have the list. Na uchue nimeenda huko ukiangalia kina 3D class ya Sawanga watu 30 wanaomba vitabu. Hapa hakuna.
Yes, ranti. Saisi hakuna kupiga simu nyumbani. Mnasema mnapigia wazazi, mnapigia mapetila wenu, wanawaletea bangi kwa fence, si ndio? Saisi tumeamua. Heri tufukuze kila mtu wa dissolve class than watu 50 kuharibia 600 students. That one in my class, no.